Nataka nikutajie wasanii 8 na wachekeshaji ambao ni mashabiki wa Yanga. Usisahau kusubscribe ili kutusupport na kuzidi kujisogeza na kuwa mwanafamilia. Namba 1 ni Kicheche. Kicheche amekuwa shabiki wa Yanga na imesemekana na kuonekana akifanya klipu mbalimbali ambazo zimefanya watu wathibitishe kwamba yeye kweli ni shabiki wa Yanga. Namba 2 ni Juma Jux, naye pia nadhani wengi mtakuwa mlimuona hata kwenye Yanga Day alikuwepo na kaperform na kuwapa wananchi raha, burudani na akaweza kuenjoy. Na pia tunazidi tunajua wengi tunaona clip zake nyingi akifanya clip na kuonyesha kwamba yeye ni shabiki wa Yanga. Pia namba 3 ni Rayvanny ambao pia na yeye aliperform kwenye Yanga Day na pia alitoa wimbo ule wa Yanga Mwamba, nadhani wengi tulikuwa tuliusikia na kuthibitisha kwamba yeye ni shabiki wa Yanga mpaka leo, na anazidi kufanya clip na kuonyesha kwamba kuthibitisha watu kwamba yeye ni shabiki wa Yanga. Namba 4 tunaye Diamond Platnumz ambaye pia na yeye alikwenda kuperform kwenye Yanga Day ambapo kulikuwa na sherehe, akaweza kuwafurahisha wananchi na wananchi kuburudika, walitoa show wananchi wakafurahi, wakaenjoy. So namba 5 ni Marioo ambaye pia na yeye ameshaweza kutolea Yanga wimbo, nadhani ni kati ya wale wasanii wa kwanza kabisa kutolea timu ya Yanga wimbo, kwa ile kuanza tu ushabiki, na akaweza kutolea wimbo wake, akaweza kufanya remix ya wimbo wake wa Bia Tamu akaitolea ya Yanga Tamu. Nadhani wengi tunajua na Tanzania na East Africa kiujumla inajua Marioo ni shabiki wa Yanga. Pia kwa waigizaji tunaye mchekeshaji wetu Swege, naye pia ni shabiki wa Yanga, na siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwezi huu, nadhani pale kwa Mkapa, na yeye pia alishangilia na pia na yeye alivaa jezi na kuperform na kwenda kwenye uwanja na kutazama mechi na kuthibitisha kwamba na yeye ni shabiki wa Yanga na yeye pia ni mwananchi.
Namba 7 tunaye Harmonize, msanii wetu maarufu na tulimjua maarufu kwa sababu pia ameweza kutolea wimbo wa Tabulele, na ndio wimbo ambao wa Yanga ambao umetrend zaidi kwa mwaka huu na mwezi huu Disemba 2023. Nadhani wengi mtakuwa mmeusikia.
Namba 8 ambaye tunaye ni Tin White, tunamjua kama Martini, ambaye amewasapoti kina Ringo, amefanya kazi na kina Kicheche, kina Mkojani kipindi hicho anaitwa Mkweche, wakina Mkweche sijui akina nani. So wao ni kati ya wachache ambao nimekwenda kutajia katika siku ya leo. Kama unahitaji taarifa zaidi na kuzidi kupata mambo mbalimbali, usisahau kusubscribe kwenye TAÏ Family Media World of the Dreams ili kuwa karibu na kuwa mwanafamilia zaidi. Mimi ni Duxty Pro, chuma cha chuma, chuma cha reli.